Kwako shangazi, nipe ushauri. Nashukuru sana kwa kipindi hiki. Stori yangu ni ndefu kidogo, ila nitashukuru mkiisoma yote ili mnielewe. Nataka stori hii wasaidie wengine kuona mbali na kubadili maisha ya watu wengine ambao labda wanapitia haya matatizo. Nililelewa katika dini la Kikristo kiasi kwamba maisha yangu yote nilimtanguliza Mungu mbele, kwa kuwa niliamini na naamini kwamba kumwabudu Mungu ndiyo jambo ambalo kila binadamu anatakiwa kuzingatia. Kwa hiyo kupitia hivyo nitaanza stori yangu na maisha yangu ya Afrika nikiwa nchini Tanzania kwenye mji wa Kigoma. Kanisani kwetu nilipata nafasi ya kuwa mwalimu wa kwaya na ilinisaidia sana kujifunza mambo mengi ikiwemo kuimba zaidi, kupiga gitaa na kadhalika. Samia alikuwa mmoja wa wanakwaya ambaye tulizoeana kwa kiasi fulani, kiasi kwamba nilimheshimu kama dada Mkristo ambaye moyo wangu ulipendezwa naye. Alianza uhusiano na kijana fulani ndani ya kanisa aliyekuwa anaitwa Freddy. Baada ya miezi kadhaa, Freddy akampa Samia ujauzito. Kwetu sisi tulikuja kujua swala la ujauzito kwa kuwa alipanga kuutoa na ukamletea matatizo mengi sana kiasi kwamba akalazwa hospitali. Baada ya kutoka kanisani ilimpa karipio kiasi kwamba akawa muumini tu na si tena mwanakwaya.
Akatengwa.
Kama ndo akatengwa tuseme yani hivyo. Familia ilimtenga na Freddy akaongea na rafiki yake ili Samia aishi hapo kwa muda. Yani akawa anaishi na rafiki ya yani akawa anaishi kwao na rafiki ya mume wake. Kwa maana mume inaonekana alikuwa hana sehemu. Ila baada ya muda familia ya Samia iliamua kumrudisha nyumbani. Lakini Freddy tena akampa ujauzito. Na safari hii walipanga kukimbia kwenda kuishi Kenya. Kule alizaa mtoto, ila matokeo mabaya yule mtoto alikufa akiwa na miaka 2. Freddy akamkimbia na kwenda kuishi South Africa. Maisha yalimgeukia na kuwa magumu sana. Familia yake Samia ikaona bora arudi Tanzania. Kwamba alipokuja aliomba msamaha kanisani na baada ya muda akawa tena mwimbaji. Na ndipo tulianza kupendana. Kwa hiyo
Akaanza sasa kupendana na
akaanza kupendana na nani na
ule mkubwa wa kwaya.
mkubwa wa kwaya ambaye ni Biso Amani. Yaani katika maana kwamba Biso alijua story yake nzima ya kabla haja, yani alijua story yake nzima.
Kabla hajaolewa, hajabeba mimba, hayaenda kule na hayarudia.
Ya na mtu mwingine. Yes. Kwa hiyo baada ya pale alivyokuja sasa kuanza kumwomba msamaha na akakuwa mtu mzuri, okay? Ndipo sasa wao wakaanzisha mahusiano. Mbele alikuwa anamheshimu kama dada, lakini sasa ikatoka kwenye udada wakawa wanaanza mahusiano kama vile what, yeah,
Mchumba akamchumbia.
Nilifunga naye ndoa kanisani kabisa na tukawa mke na mme na tukapata mtoto mmoja wa kike. Tukiwa hivyo, familia yake ilifaulu kuja Marekani kiasi kwamba ikabidi nimruhusu mke wangu Samia pamoja na mwanangu waje huku na kuniacha mimi mwenyewe. Hapa ndipo vituko vilianza. Yaani akabaki Afrika, mke
Mke Aisha, mume akabaki Tanzania, mke akakuya sasa Marekani.
yani Marekani kwa na watu wenye nguvu zao.
Aha, alipofika Marekani mke sasa akaanza vituko.
Ya vituko sasa vikawa vimeanzia hapo. Kwa hiyo ndo barua inaanza hivi, inaendelea kwamba nikiwa Afrika niliambiwa habari nyingi kuwa mke wangu alikuwa anatembea na wanaume wengine. Nilipigiwa masimu nikiambiwa taarifa hizo na kuna muda nilitumiwa hadi picha za wanaume hao. Ila kila nilipomuuliza mke wangu alisema kuwa ni maneno ya watu tu ambao hawataki maendeleo. Na hata nilipouliza mama mkwe wangu na mashemeji zangu, niliambiwa kuwa habari hizo sio za kweli. Kilichokuwa kinanifanya nisiamini sana hayo maneno ni kwa kuwa mke wangu aliweka bidii sana ya kunifanyia reunification. Na kweli baada ya kusubiri sana hatimaye nilifika hapa Portland, Oregon. Mke wangu alinifanyia sherehe ambayo ilihudhuriwa na watu wengi.
Tulipokuwa nyumbani, mke wangu aliniambia kuwa nisikilize habari za watu, ila akaongezea kwa kuniambia kuwa katika umbali tuliokuwa nao kwa miaka 3, siwezi kuamini kwamba uliishi bila mtu.
Kwa kweli.
Na mimi nataka nikuhakikishie kuwa hata mimi nilikuwa kwenye mahusiano na kijana fulani anayeitwa Herbu, lakini tuliachana muda mrefu baada ya kuona havinisaidii kitu. Niliumia kusikia mke wangu akinitamkia hivyo kutoka moyoni mwake, ila kwa kuwa tayari nilikuwa pasta kabla sijakuja huku, niliamua kusamehe na kuangalia mazuri tu huku nikisahau mabaya. Unajua mwanamke ndio amemfanyia reunification.
Yeah.
Amekuja, kwa hiyo akaona kwamba ngoja
Mazuri mazuri ikapita mabaya.
yeah. Yeah. Niliumia kusikia mke wangu akiniambia okay, tunaendelea.
Akinitamkia.
Yeah. Niliumia kusikia mke wangu akinitamkia hivyo kutoka mdomoni mwake, ila kwa kuwa tayari nilikuwa pasta kabla sijakuja huku, niliamua kusamehe na kuangalia mazuri tu huku nikisahau mabaya. Tulienda kwa pasta akatuombea na tukaidiana kuwa waaminifu. Lakini haikuchukua muda akaanza vituko. Alinidharau sana. Alirudi nyumbani muda anaotaka, na kila nikimuuliza alinijibu kuwa anatoka kazini. Kwa kuwa nilikuwa mgeni kwa kila kitu, sikujua niamini nini au nisiamini nini. Nilikuwa na maswali mengi kichwani huku nikiwa najiuliza kiaje maisha ya hapa Marekani nashindwa kuyaelewa. Yaani akawa anajiuliza hivi inakueje maisha ya hapa Marekani nashindwa kuyaelewa.
Nakuaje? Hapa nilifika ni kuzimu ni dunia.
Yaani anaona vituko mke wake busy kazi kiza kazi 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 kazi.
Ah. Yeah.
Unaona? Kila alipofika nyumbani alidai amechoka sana, na kila nilipomhitaji kwenye tendo la ndoa aliongea kwa dharau kuwa mimi simridhishagi zaidi ya kumuongezea mchoko tu. Na hata muda alipokubali tukutane bado alidai kuwa sifanyi kitu, na akawa akinitamkia kuwa ndo maana anatafutaga wanaume wengine ili wazime kiu yake au wamalize kiu yake. Niliumia sana na hayo maneno, lakini kumbe ndo kwanza matukio yalikuwa hayajaanza.
Yaani pale njoo alibitra anapiga sifuri anafanya prrrr, ianze sasa.
Mchezo ianze.
Yaani vituko binataka anza.
Yaani mwanamke alikuwa anakuja nyumbani anadai amechoka, mume anamhitaji kwenye tendo la ndoa.
Yeah. Aha. Mhm.
Anadai kwamba bana wao unifanyiagi kitu unakuwa unanichosha tu.
Mhm.
Na hata kipindi alipokubali bado aliendelea kumlalamikia kwamba eti bana wewe unifanyiagi kitu zaidi ya kwamba unakuwa unanichosha.
Mm. Mhm.
Ndio maana naenda kutafuta ndio maana naenda kutafuta wanaume wengine ili wazime kiu yangu.
Mm. Wengine. Mm.
Mwanamke kwa anakutamkia hivyo ndani ya ndoa.
Mm. Anataukia ye ule dada anatamkia pasta sasa.
Anatamkia pasta sasa.
Na bako na mtoto. Mm.
Swali za mtoto mmoja. Kwa hiyo pasta sasa anatamkiwa kwamba bana mke wake anaendaga kwa wanaume wengine hivi kwamba arizike.
Mm. Mm. Mhm.
Niliumia sana na hayo maneno, lakini kumbe ndo kwanza matukio yalikuwa yanaanza.
Mm.
Siku moja nikiwa natoka kanisani, nilimkuta chumbani kitandani akiwa anafanya mapenzi na jamaa fulani.
Mm.
Hakushtuka hata kidogo. Alisimama na akawa ananiuliza kuwa nashangaa nini au nini kipi ambacho naona.
Mm. Mm.
Nilibaki kinywa wazi nisijue nifanye nini. Yule mwanaume alisimama na akavaa haraka haraka mavazi, lakini alipofika nje alikuta gari yake wameitoi na hizi gari za kunyanyua magari, kwa kuwa alikuwa amepaki sehemu isiyoruhusiwa.
Mm.
Siku ile niliona Mungu amenipa jaribu kubwa la imani ambalo sijui namna ya kulishinda. Niliamua kuanza kufuatilia kila mwenendo wake, kila niwezavyo, hata kama nilikuwa mgeni wa hii nchi.
Mm.
Kuna kipindi aliangalia kama nimelala hivi kwamba amke aende mu closet kwa ajili ya kuongea na wamalaya zake. Kuna kipindi alipokea simu tukiwa tunalala. Nilimnyang'anya simu na kumpigia yule aliyempigia. Kwa hasira nilimuuliza yeye ni nani ambaye anampigia mke wa mtu simu Saa za usiku. Yule mwanaume alinijibu kwa dharau kuwa nimwachie yeye kwa kuwa yeye ndiye anaweza kazi. Ndipo nilielewa kuwa kumbe hata Herbu walikuwa hawajaachana na ndiye alikuwa akimsumbua kichwa hata zaidi. Siku nyingine vile vile nikiwa natoka kanisani jioni, ndipo nilimkuta Herbu chumbani akifanya mapenzi na mke wangu. Siku ile nilimuuliza kwa huzuni sana kuwa kwa nini ananifanyia hivyo. Herbu alinijibu kuwa mimi sijui kumridhisha mke wangu, ndiyo maana ananisaidia ili ndoa yangu isivunjike. Mke wangu pia alidakia mada na akawa ananikejeli mbele ya Herbu, mimi ni mwanaume suruali tu, kama nina mandevu za bure ila sitofautiani na mwanamke. Nilishindwa nifanye nini zaidi ya kwenda nje na kuacha ndani humo. Nilipofika nje sikujua wapi kwa kwenda. Na kwa kuwa nilikuwa mgeni, bado mtu pekee niliyempigia anisaidie alikuwa mama yake ambaye ni mama yangu mkwe. Ni mama yake mke wangu ambaye ni mama yangu mkwe. Niliona aibu sana kumweleza mama mkwe kuwa nimemfumania mke wangu ndani ya ile nyumba na mwanaume, ila nilipofika kwake nilijikuta natoa machozi mbele yake kama mtoto. Mama mkwe aliniomba niachane na mtoto wake. Nilishangaa sana kusikia mama mkwe akinishauria hivyo, kwa kuwa nilitegemea kuwa angenipa pole kwa kilichonitokea au angemfokea mtoto wake kwa hasira kali, ila haikuwa hivyo hata kidogo. Nilikaa hapo ukweni takriban mwezi mzima. Niliogopa kila nilipofikiria kuwa ningerudishwa Afrika, kwa kuwa mke wangu alizoea kuniambia kuwa kwa kuwa alinileta hapa Marekani, basi ana uwezo wa kunirudisha Afrika pia. Niliumia kuvumilia kwa kuwa nilifikiria kuwa wao kweli wana uwezo wa kunirudisha. Baada ya mwezi, viongozi wa kanisa walitupatanisha na akakubali kutubu na kuahidi kuwa hatorudia tena kufanya hayo makosa. Alitoa wazo la kwamba ili tuwe sawa ni bora tuhame hapa Portland, yani watoke pale walipokuwa. Alipendekeza twende Arizona, ila tukakubaliana kuwa mimi ndo nitangulie. Akanipa 4,000 ya dala ili niende kutafuta makao Arizona. Baada ya kufika huko nilipiganisha kama mwanaume, nikapata kazi na nikawa na sehemu ya kuishi na nikanunua gari. Ndipo nilimpigia simu kuwa muda si mrefu itabidi aje na familia. Ndipo alinitamkia kuwa kwa kuwa nishapata kazi na sehemu ya kuishi, basi nijijue, kila mtu aishi maisha yake, yani tusijuane kabisa. Nilijikuta naishiwa nguvu sana. Herbu alikuwa na mke mwingine. Kwa hiyo mke wangu alichukuliwa na Herbu kama malaya au habala, hawara wa pembeni tu. Nasikia kila siku Samia ambaye ni mke wangu aligombana sana na mke wa Herbu na kupenda kumiliki mme. Na baada ya muda Herbu alimpa mimba, lakini baadaye Herbu alimwacha na kurudiana na mke wake. Lakini baadaye niliamua kujipanga kama mwanaume. Arizona maisha hayakuniendea vizuri kiasi kwamba nilienda state nyingine nako pia mambo hayakwenda vizuri. Nikaamua kurudi Portland, Oregon. Na kwa kuwa kanisa ilikuwa imeshaniruhusu kuoa mke mwingine, ndipo nilioa mke ambaye hadi leo tunaishi kwa amani na upendo wa hali ya juu.
Ya furaha.
Yeah. Kwake Samia bado anahangaika vile vile, huku yule Herbu ashamkimbia. Alituma watu kuniomba msamaha na sina shida naye zaidi ya kwamba namshukuru Mungu kuona amefuta machozi yangu. Ndio barua ambayo tulikuwa nayo siku ya leo shangazi. Sijui kama kuna nyongezo ulionayo.
Ya, kwa kweli Samia alifanya makosa, na makosa si makosa, makosa ni kurudilia kosa.
Naam.
Ajifunze, lakini sifikirie kama Samia atajifunza juu Samia tunamjua si wote na maisha yake ingali ile ile ya kuhangaika, angali anakimbia nyuma ya Herbu, na Herbu ni mume wa mtu mpaka leo anakuwa in and out.
Okay. Mpaka leo.
Leo iko na Herbu, kesho akipata mwingine. Herbu akiona akiingiza kahela anamrudilia, akipata hela. Sasa Samia anakuwa muvita ya kupenda azale, anapenda azale.
Okay.
Akizala anafikiri atammiliki Herbu, wakati anajua kama Herbu anamjua yeye ni malaya, na Herbu ndani ya akili yake anajua Samia ni malaya na hawezi kumfikiria hata siku moja kumfanya akuwe mke wake. Sasa ile ni fimbo yenye anapata. Alipasha learn lesson kutokea wapi? Tanzania. Kisha tena anafanya vile anaona ule bwana wa Tanzania kenye alimtenda, anakuya tena anamfanyizia pasta ile, kisha tena anaenda kwa Herbu. Inaonekana kuko watu wengine wanapenda tu kuhangaika, hawezi kumubadilisha.
Okay.
Lakini kupitia hii Shangazi Nipe Ushauri, akitusikiliza tunamuomba abadilike, ajue miaka zinaenda na angalie ficha yake na batoto yake na kwenye atazeekea.
Ndio kusema.
Na juu Herbu yeye si mume wake, na Herbu kama alikia kwa Samia sana jua anakia kwa malaya.
Okay.
Sasa wakati Samia alipata ujauzito akamwambia Herbu, mie ni mjamzito. Herbu akamwambia, mie sitambue wewe unakuwa na wengi, yaani mie tu njo nasingizia mu maelfu ya watu, kwa jua najua ni nani, ni malaya.
Ni malaya. Yes.
Yaani Samia akazala, salizala wakapima nini? Damu, DNA.
DNA.
DNA katoka ni mtoto wa nani? Wa Herbu, 100 kwa 100.
Okay.
Sasa Herbu akaona hii inakuwa siku za kuapply tax.
Okay.
Akarudia kwa Samia akamwambia, kwa kweli utanisamee hivi na hivi, na njoo vile mke wangu huku amenikataa kwa ajili yako, utanipatia mtoto ni apply tax. Aka apply akapata 8,000. Sasa alipata 8,000 akachukua tena mke, akarudia wapi? Kwa mke wake.
Kwa mke wake.
Bakabakia sasa nafika tena saa mataksi anarudia kwa nani? Kwa Samia. Samia naye akikuwa na mwingine, hata alishapata mtu mwingine mzuri kabisa mwenye anatafuta kumuoa mwikalishi. Herbu akikuya anamutia kwanza ule pembeni. Na Herbu ya anajua kama Samia ni nini?
Ni malaya wake tu.
Pine ya reserve.
Yaani pine ambayo nikipenda nitaitumia, nisipopenda naiacha pale na itasubiri.
Ya naiacha pale.
Wow.
Yaani sasa pasta anaendelea na maisha yake mazuri. Unaona wanasema mvumilivu hula mbivu. Yaani pasta Mwenyezi Mungu alimpanguza machozi kwa ile uaminifu yake. Leo alipata mke wake. Leo biko nauza nyumba yabo, biko na magari zabo, biko mzuri.
Okay.
Lakini Samia angali tu ku Snapchat na Facebook na Twitter. Lakini pasta anaikala ndani ya nyumba yake ku WhatsApp na mke wake.
Okay. Kwa hiyo kila kitu kimemalizika tayari.
Yeah.
Yaani pastor alifutwa machozi.
Alifutwa machozi, alishasahau yale ya zamani yote. Yeye alibatiziwa akaanza maisha mapya.
Okay.
Na mke wake ni mjamzito. Hivi anategemea kupata mtoto wa pili.
Wow.
Na Samia alimulomba huruma, kasema mimi naona kama hii ni laana iko nanifanya hivi. Bitu linyambiaka juu inasemekana kama pasta mbele atoke alimwambiaka we utalainiwa na utahangaika maisha yote. Yani Herbu kumsumbua Samia, anakuwa nafikiri kama kuna kitu fulani, michezo fulani pasta alimfanyia. Anashindwa kuelewa kama Herbu hawezi kumsamini wakati alimkuta mwa ile hali ya kimalaya.
Okay. I say, nafikiria ndio hivyo barua yetu ya siku ya leo. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, najua mmetumisi kwa sababu bado hamjaona sura ya shangazi yetu leo, lakini ndio hivyo. Maoni yenu mtakayosema kutokana na barua ambayo tumeyasema leo, tutaisoma katika kipindi kinachofuata, si ndio hivyo?
Shukrani sana, msisabu kunawa mai ya kutiririka pamoja na sabuni.
Yeah.
Bandugu yetu ba Afrika benye abana marobine mabomba, mujikaze kutafuta mai na kunawa, mtie mai mujagi, hapana kunitia mai mubase, mupeti base wala mchungu kusahani kunawa, hapana. Mai munawe mikono maji ya kutiririka, kumwangiana mai, munawe na sabuni. Asante sana, tutaonana tena alamsiki.
Asante sana shangazi, nipe ushauri. Asante sana Ange Malekera, shangazi wetu.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.